Ya Baringo Stanley Kiptis ametangaza kuwa wataongeza bajeti ya michezo kutoka shilingi milioni 6 kama ilivyokuwa kwenye bajeti iliyopita ili kuboresha mchezo katika kaunti ya Baringo. Kaunti hiyo inajivunia wanariadha stadi kama vile mshikilizi wa rekodi ya kinadada ya mbio za marathon Mary Keitany, mshikilizi wa zamani wa rekodi ya marathon Paul Tergat na Matthew Birir. Victor Ogale na taarifa zaidi.
Wanaenda kama gari.
Kwa sasa bajeti ya michezo kaunti ya Baringo ni milioni 6 na gavana wa Baringo Stanley Kiptis amedokeza kuwa kwenye bajeti ijayo hela zaidi zitaelekezwa kwa michezo.
And we want to design a way of even having such a kind of athletics at Tiaty, a place called Tangulbei or Churo, so that all of us participate. We have also Mochongoi. Mochongoi is an high altitude area that maybe can also be impressive for talent training.
Kaunti hiyo inajivunia wanariadha stadi kama vile mshikilizi wa rekodi ya kinadada ya mbio za marathon Mary Keitany, mshikilizi wa zamani wa rekodi ya marathon Paul Tergat upande wa wanaume na gwiji wa zamani wa mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na maji Matthew Birir. Tayari kuna kambi za riadha maeneo ya Mogotio na Mwachon, huku kaunti hiyo ikinuia kujenga kambi zaidi ili kukuza talanta. Kiptis aidha aliahidi kujumuisha wabunge wote 6 wa kaunti hiyo kwenye mipango hiyo.
I came here to learn because we have in mind something which is going to come for the people of Baringo Central. Two, I want to assure the governor that whatever we have in CDF, we are going to put 100% in sponsoring, nurturing sports.
The issue was camps and also funding. Funding has been a challenge, but the next budget we are going to fund. We are going to ensure that we put something worthy in that area, together with the CDF. All the MPs, we are going to play what you call a pivoting point.
Kaunti hiyo pia inajivunia klabu ya soka ya ligi ya daraja la pili kwa jina Poror Mote. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Baringo.